Chozi linapomwagika kwa mtu anayeelewa ni sauti kubwa sana ya ishara kuliko kitu cha kawaida. Msingi huu wa mwezi wa kwanza unahitaji machozi, unahitaji machozi. Naomba tuiangalie ile Zaburi ya 56 mstari wa 8. Kama umeipata na mimi itika amina kubwa. Itika amina kubwa. Tuisome wote, 1 2 3. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Tuendelee tena. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mungu amehesabu hatua zako za mahangaiko. Hilo la kwanza. Mahangaiko yote uliyopita Mungu amehesabu. Lakini anachotafuta ni machozi ambayo huwa yanahifadhiwa kwenye vyombo vya mbinguni kama chupa, na yana tendency maalum. Kuna kitabu maalum kwenye madhabahu ya Mungu na kuna chumba maalum. Kama kuna vyumba ambavyo huwa vinahifadhi mafaili mbinguni, na kuna mistari mingine. Nikisema niingie kwenye shule ya machozi unaweza ukaogopa sana, lakini kuna chumba maalum kinachotunza machozi ya watu, na kila chupa ambayo ina machozi ina attendance yake, yanakuwa recorded pale ili kushughulikia namna ambavyo umehangaika, namna ambavyo umetangatanga, namna ambavyo umesumbuka. Kuna majira machozi ni kama kwenye gari kuna gia inaitwa four wheel drive, kwamba gari ikinasa kwenye tope, ukiweka kile kigia lazima hiyo gari itoke. Machozi huwa ni foil ya mtu aliyetangatanga, aliyenasa, kwa sababu huu ni mwaka ambao Mungu anataka athibitishe ahadi zake wazi wazi kwenye macho yako. Lakini machozi huwa ni mbegu. Zaburi ya 126 na ule mstari wa 5. Machozi huwa ni mbegu katika mbegu za kiroho au mbegu za rohoni. Zaburi 126 mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kinachopandwa ni mbegu.